Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako.
Kwanza nimefurahishwa mradi umeelezewa na mtu mwenyewe, maana ameuown kwamba amejieleza mtu mwenyewe. Hiyo ndio kinachotakiwa. Tunajua kwamba yale aliyoyatoa yeye hamjampandikiza, ila kutokana na uzoefu kayatoa hayo. Ndio maana hata tulipokuwa tunampeleka kwenye hesabu, yeye ilikuwa kwake ni shida kidogo.
Nyuki kwa sababu nyuki huwa haina gharama ufugaji wake, maana ukishaandaa mzinga wako anachukua chakula chake, wewe huwezi kunani, yeye anachukua chakula chake, ila tu wakati maji imekuwa shida unaweka maji karibu na chakula chao kama kwa vile kama unga, kwa hiyo wanaendelea kutumia. Na ndani ya hapo hapo naye huwa tunayo nani alizeti kwa ajili ya nyuki wetu.
Sawa.
Nyuki wetu naye pia huwa anachukua na maua ya alizeti. Kwa hiyo asali yetu iko pale ndani tuliotumia kwenye mizinga yetu. Soko kamili kabisa hatujapata.
Basi
Sasa hivi wanauzia wapi?
na mnauzia wapi?
Sana yani watu wanatukuta huko huko kwenye eneo letu la
Sasa kuna mambo ambayo nataka niwaagize wataalamu mtusaidie. Moja, kutangaza faida ya nyuki au asali ili waweze kupata soko kama inavyosema. Yeye amejaribu kusema faida chache kwamba asali ni dawa, lakini hakuainisha ni magonjwa yepi ambayo sasa yanatibu hiyo asali. Sasa sisi kama wataalamu tunatakiwa tuyaainishe, ila kwa ujumla wake kwamba asali inapatikana kwa utengenezaji wa maua mbalimbali. Sasa yale maua ya miti mbalimbali, sasa kuna miti ile kwa jadi zetu za asili tunatumia kama dawa. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunaweza ikawa ni dawa ya homa nyingi ambazo sasa nyi wataalamu mnatakiwa kufanyia research kwamba sasa ni homa zipi hizo, lakini nafikiri itakuwa inatofautiana kati ya mazingira na mioto yake na mazingira na mioto yake. Sasa sisi ya kwetu sasa tunatakiwa tuwaeleze, na nafikiri kwetu sisi tuna asali bora zaidi kwa sababu tuna mioto mingi ya asili katika eneo letu la Hanang, lakini vile vile ipo kwenye zoni ya volcano kwamba kila zao linastawi. Lakini kitu kikubwa zaidi, asali yetu ni bora, tunaweza tukawaambia kwa sababu sisi Hanang hatulimi tumbaku.
ndio.
Miaka 5 iliyopita kwa uzoefu wetu, wangu mimi, noti wetu pamoja na nyinyi, wangu mimi, asali iliyotoka Tabora ilikosa soko nchi za nje kwa sababu nyuki walichukua maua ya tumbaku ambayo yana madawa mengi kwenda kutengenezea asali. Asali ile ilikuwa na harufu na madawa yale ya nani, kwa hiyo yalishuka.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.